Imeniathiri kikubwa kutokana na siku ile, kusema kweli wa Mungu, sikulala mpaka saa 6 nalia nikizifikiria pesa, na pia niliumia sana kwa sababu nahitaji msaada, lakini kuna watu unahitaji kusonga mbele, lakini kuna watu wako nyuma wanakuvuta urudi nyuma badala kusonga mbele.
Inauma, inahuzunisha na pia inasikitisha kwa mtoto Fatma Suleiman Abdallah ambaye amezaliwa akiwa ni mlemavu. Fatma amejitahidi kusoma lakini malengo yake yalikatika pale baada ya kukosa huduma kutoka upande wa baba yake mzazi ambaye amemwacha mama yake na kumkosesha huduma ambazo alikuwa anaziwaza katika maisha yake. Ni hivi karibuni tu Zinjibartv ilikwenda nyumbani kwao Fatma, maeneo ya Tunguu Kikozi, jimbo la Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, na kuzungumza naye kutokana na changamoto anazozipata katika harakati zake za kimaisha. Lakini cha ajabu, baada ya kutoka klipu ya stori yake, Fatma anaelezea kilichompata.
Jina naitwa Fatma Suleiman Musa, ni mkazi wa Tunguu Kikozi. Nilitoa clip katika Zinjibartv mwezi mmoja uliopita. Katika ile clip ilipelekea kupitia matatizo mbalimbali kama kupiga watu simu wakaniambia kwamba wanataka uchumba, wanataka kunioa. Mpaka juzi wakatokea matapeli kwa njia ya ile clip kutaka kunitapeli. Sikutaka, walinitapeli hasa. Kwa hiyo kutapeli kwao, walinipigia simu, niko mbali na nyumbani, akajitambulisha kwa jina la Jamila, akaniambia mimi nimeona clip yako, nataka msaada. Kwa hiyo fika nyumbani nikawapigia, akaniambia umejitambulisha kwa jina la nani? Jamila, nakaa Dar. Tumeona clip yako, tunataka tukusaidie. Ndiyo, lakini nitakupigia mida kama saa 11. Nikamwambia basi mimi simu yangu haina chaji na ikachaji. Saa 11 haijafika akanipigia, akanambia kwa tu nakula, akanambia mama yako yupo? Mama yangu yupo. Mama yangu yupo. Kwa hiyo akanambia nataka nizungumze na mama yako. Mimi nikampa simu mama yangu kwa simu yangu, akazungumza naye. Sasa maelezo yote nikamwachia mama yangu. Kutokana na sikukuu, mimi jioni nikaondoka nikaenda zangu kutembea. Kwenda zangu kutembea jioni. Kwa hiyo mama kabla ya hapo aliniambia nipe mwanangu 50,000. 50,000 nilikuwa nazo ndani nikatoa, nikampa mama. Akaambia nenda karushe katika laini yao. Lakini mimi kabla hapo nikamwambia mama, sio matapeli. Akasema tunamwomba Mungu mwanangu. Kwa hivyo imani yao inaonyesha sio matapeli. Na sisi tukatomwomba Mungu kama hivi sio matapeli. Kumbe ile shaka yangu ilikuwa kweli, ila katika shaka yangu kwamba ni kweli, mimi nikatoka kurudi, nikarudi saa 2 kama sikosei. Kurudi akanambia mwanangu njoo, tukakaa tukazungumza. Akanambia mwanangu, kweli wale watu matapeli. Nikamwambia mama, si ndo nilikwambia, lakini kila Mungu analolipanga lazima binadamu nitamkuta. Kwa hiyo ni changamoto na siwezi kulisahau katika maisha yangu mpaka nitafika kufa.
Fatma anaiomba serikali kuwatafuta watu hawa na kuchukuliwa hatua kali kutokana na kitendo alichofanyiwa na watu hawa.
Serikali nitawaambia wawatafute hao watu, haijalishi pesa gani walizochukua, hatuhitaji pesa, ila Tunahitaji kwamba badala mimi alivyonitokezea, mimi nitajifunza na mamangu atajifunza, ila wengine tuwakute kama hawa. Na tukizingatia laini zetu sasa hivi zimetanguliwa kwa fingerprint yetu. Kwa hiyo kama kweli imesajiliwa kwa fingerprint, basi naamini kwamba watawapata wakifuatilia.
Duh, ni hatari. Baada ya kuwaomba Watanzania msaada, wameamua kumtapeli na wengine wanadiriki hata kumtongoza, na wapo wanaomwambia wamuoe. Kwa hili Fatuma anasemaje?
Kwanza ninapofanya clip kama hii, sihitaji matapeli kwanza. La pili, sihitaji mtu kuniambia kwamba nataka nikuoe. Naomba msaada jamani. Siombi msaada wa kuolewa, wa kunioa wako tele. Mie tu mwenyewe naona bado nahitaji kwanza nifikie malengo yangu. Kwa hiyo kama mtu anaiona hii clip kwa lengo la anitapeli, basi Mungu anamuona. Na kama mtu anaiona hii clip kwa lengo la kuwa anidhalilishe, basi hata hivyo Mungu anamuona.
Naam, tumemsikia mtoto Fatuma kwa kisa kilichompata. Mama mzazi wa Fatuma analizungumziaje tukio lililompata mtoto wake na ilikuwaje mkasa huo? Huyu hapa Mama Fatuma.
Mimi naitwa Mwanaisha Shabani, ni mkazi wa Tunguu Kikozi. Siku ya tarehe ya mwezi 11 sawasawa na sikukuu pili mfunguo 3 sawa na mwezi tarehe 22, nilipokea simu kama saa 10 inayonitaka nifungue akaunti PBZ Islamic Bank, lakini simu hiyo ilikuwa ni ya matapeli. Waliponipigia, kwanza walimpigia mwanangu kwa sababu namba zake ndo zilokuwepo kwenye klipu. Subhanallah. Akamwambia mimi nipo sehemu kuna kelele kutoka barabarani, akampigia akamwambia nisubiri kidogo nina wageni. Kufika hapa anakula, akampigia akanambia mama, zungumza naye huyu mtu. Huyu mtu akajitambulisha kwa jina la Jamila, akasema yeye Jamila Mwarabu, bosi wake anaumwa, lakini baada ya kupata nafuu kaiona klipu ya mwanangu ambaye ana matatizo, anahitaji msaada. Akanambia ndani ya matatizo yake, bosi wangu kanambia nikufuatilieni, lakini kila nikipiga simu yake haipatikani. Leo nimeipata, nikamwambia kweli simu ya mwanangu ndogo, sometime network inakuwa haingii. Basi nipe namba zako ambazo nitapata kuwasiliana na wewe. Nikamwambia sawa, nikamtajia namba zangu za simu, akachukua. Akanambia una akaunti benki? Nikamwambia sina akaunti benki. Akanambia kwani tatizo ni nini? Nikamwambia tatizo ni fedha. Hizo fedha kwa ajili ya kufanya nini? Nikamwambia mwenyewe alikuwa malengo yake afungue mlango wa duka ili aeke kama dakika na mambo mengine, lakini ilikwenda pahala kule UWZ akamwambia kuna utapeli mtandaoni. Akanambia vipi? Hebu rudia tena kipande hicho. Nikamwambia nimesikia kuna utapeli mtandaoni, kwa biashara ya kama iwapo itakuwa haiwezi. Akanambia hiyo akaunti tunataka namba ya akaunti. Nikamwambia mimi sina akaunti kwa sababu mimi hali yangu mjane, mnyonge, ni mfanya kazi tu, ni mfanya biashara tu ndogo ndogo ambazo mwenyewe zinaweza zikaniingizia kipato kidogo kikanifaa na wanangu. Akaambia basi mama, kuna bosi wangu ndo anataka akushushie kama alichonacho japo kidogo kwa msaada wake. Nikamwambia sawa. Akanambia basi mama, tunataka akaunti ya benki. Nikamwambia si nirushie tu kwenye simu yangu. Akanambia siwezi kukurushia kwa sababu anayetoa hizi pesa mfadhili anataka apate risiti. Nikamwambia sasa mimi risiti nitaipata vipi wakati sina akaunti benki? Akanambia basi kama huna risiti mimi nitakupa namba za Mwalimu Isa, atakufanyia meneja wa benki ya PBZ Islamic, atakufanyia usajili japo wa temporary hivi upate Uingiziwe hiyo pesa ili na wewe na sie tupate risiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa kwa wale ambao wanajifanya ni Waislamu hali ya kuwa ni wanafiki ndani ya Uislamu kwa kutumia vinasaba vya dini ili kuweza kuwatapeli hata wasiotapelika kwa mithili ya dini, kama Mama Fatuma anavyoelezea pamoja na kutoa wito.
Akanambia mama, wallahi, astaghfirullah, tunataka tukusaidie mamangu, hutaki. Hivyo kweli ndio utapata msaada katika hali kama hiyo? Akanipigia yule mkaka, akanambia umeingiziwa milioni 11,500,000. Nikamwambia haya, asante. Hapo sijashtuka kama wananifanyia utapeli. Nikaja zangu, nakuja zangu kidogo kidogo, nilipofika Tunguu mbele pale pana sheli, akanipigia akanambia, mama, katokea mfadhili mwingine kakuingizia na nyingine. Kwa hiyo zipo milioni 36,500,000. Kaambia he, haya. Kwa hiyo nenda nyumbani kachukue salio uje utie ili urushiwe hizo pesa zako kabla hiyo akaunti haijajiblock. Akanambia tena yule mkaka anambia, mama, unatumiwa pesa si kidogo. Astaghfirullah. Mama hata kujikaza huwezi. Nikamwambia nishajikaza, hapo ndo mwisho wangu, kwa sababu ile jambo limenikuta vuvu. Kakope. Nikamwambia siwezi kukopa. Akanambia mama, unamwamini Mungu? Nikamwambia namwamini sana, na ndio maana mliponitajia hizo astaghfirullah, Allah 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 Allah, Mungu atatusaidia inshallah. Sijui tunataka tuzifanye harakati za Uislamu ziende mbele, ndio maana tunakusaidia. Kumbe yote ilikuwa mchezo, sina pesa. Nikamwambia basi, tukakaa. Mama, ikifika saa 3 mimi hapa ofisini naondoka, na bosi wangu akija pesa hizi itabidi asizione. Nikamwambia kama zangu nirushieni, kama si zangu basi. Tukakaa saa 3 nikapigia simu hawapokei. Nikaanza kuwatumia SMS, nikaambia kumbe nyie matapeli, hamna hata hamuoni hata vibaya. Mie badala kuwa na matatizo, mwanangu ana matatizo, mmetumia klipu ya mwanangu kuchukua namba kujinufaisha nyinyi. Nyie si binadamu wa kawaida, lakini Allah wakati analipa, nyie mtalipwa na Mungu. Na mmechukua haraka tu, mmenitilia baraka, kwa sababu hapa duniani tunapita tu, na Mwenyezi Mungu kaahidi hatompotezea mwanadamu amali yake, hata kama itakuwa ikiwa ya kheri, ikiwa ya shari, hata kama itakuwa ina ukubwa wa chembe ya mchanga, kwa Mungu ataikuta. Sasa kama nyinyi mlijiweka sana kwa Mungu ili niwaamini, halafu kwenye kuamini kwangu nyinyi munifanyie utapeli, wallahi hizo nitazikuta, na hera hakuna pesa, kuna sababu na dhambi. Kwa hiyo mimi hizo nitazikuta. Kinachonishangaza, laini zote zimesajiliwa, na kumsajilia mtu laini ni kosa. Kwa nini kitu kama hichi bado kinaendelea mtandaoni? Kwa sababu hiyo jana baada ya kuondoka hapa asubuhi nilikwenda TC Dunga kule, tukazungumza na baadhi ya waratibu wenzangu, wakanambia we umetapeliwa kidogo, watu wanatapeliwa zaidi ya milioni 2, wengine wanatapeliwa herine, dhahabu, kila kitu. Na kwenye mtandao naamini kila kitu kinasoma, na mtu laini anotumiwa pia anakuwa anaijua. Sasa huu wizi mtandaoni unatokea tokea vipi? Naweza nikasema labda hili ni wimbi ambalo limetayarishwa na serikali, kwa sababu kama vitu vyote viko juu, na sasa hivi dunia kama kijiji, hakuna sababu ya kufanyika matukio kama haya.
Watu hao ambao waliompigia simu wamejitambulisha kwa majina ya Jamila mwenye namba 0717 10 15 51 ambaye amejidai ni karani wa benki, na Maalim Isa ambaye amesema meneja wa PBZ Islamic Bank, namba yake ni 0754 07 9002. Hawa ndio waliohusika na utapeli huo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, nini msaada wako kuhusiana na mtihani huu? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.